AZ anafanya mziki wa namna gani?
Okay, hizi kama hizi nafanya muziki ana hip hop yenye mashairi yanahusiana na maisha yangu pamoja na maisha ya wengine.
Kwa hiyo mtu anaweza kanajiuliza labda hali ulionayo unafanyaje, labda unaweza ukaja ukaingia studio na yaani unaimba imba vipi yani, na hii hali labda pengine ulionayo vipi sasa unaendeshaje maisha yako ya muziki? Umesema unafanya muziki, unaingia studio na studio tunajua, maana wakati mwingine huwezi kwenda kurekodi bure, unatoa pesa ukiwa unaenda studio.
Mimi nilizaliwa mzima tu, eko mzima, baada ya miezi nilizaliwa mzima mkoani Mbeya
Mzima mzima. Ah, pole sana. Ulikuwa unaishi Mbeya.
na mama yangu. Baada ya miezi 7 nikapata mshtuko wa ghafla.
Na imani utakuwa na ndoto zako ambazo pia unatamani pia kuzifikia, lakini pia kwa upande mwingine zinaweza usizifikie ndoto zako. By the way, leo nimepata nafasi kwa ajili ya kupigia story na mshikaji wangu anaitwa AZ. AZ bana, kuna siku moja niwahi kukutana naye akaniambia yeye ni msanii wa hip hop. Sasa unaweza ukajiuliza maswali mengi sana jinsi ambavyo unamuona hapa. Je, mziki wake anaufanyaje? Je, anaingia studio na kurekodi kwa namna moja ama nyingine? Tutakuja kupiga story mambo mengi sana ambayo pia namuuza mshikaji wetu. Mimi naitwa Roja Mastory, niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles behind the camera. By the way, tutakuja tunapiga story na mshikaji wetu AZ. Bro, ni aje?
Mambo vipi?
Uko fresh?
Niko fresh Roja.
Okay, najua mimi naweza nikawa nakujua, lakini pia kwa mtu labda kwa namna moja ama nyingine, kwa mara ya kwanza leo anakuona AZ, hebu mwambie AZ anafanya mziki wa namna gani?
Okay, hizi kama hizi nafanya muziki ana hip hop yenye mashairi yanahusiana na maisha yangu pamoja na maisha ya wengine.
Kwa hiyo mtu anaweza kanajiuliza labda hali ulionayo unafanyaje, labda unaweza ukaja ukaingia studio na yaani unaimba imba vipi yani, na hii hali labda pengine ulionayo.
Kusema kweli naweza kukuelezea story kidogo kama changu.
Sio mbaya na mimi nilitaka tuanze zaidi hivyo, sio mbaya. Labda pengine ulikuwa mzima baadaye hali ikawa hivi, ama ulizaliwa hivi hivi?
Hapana, mimi nilizaliwa mzima tu, eko mzima, baada ya miezi nilizaliwa mzima mkoani Mbeya
Ulizaliwa mzima? Ah, pole sana. Ulikuwa unaishi Mbeya.
na mama yangu. Baada ya miezi 7 nikapata mshtuko wa ghafla ambao ni kama vile polio ambayo ilinipiga mkono wa kulia na miguu. Baada nilipofikisha miaka 3 pia hali hiyo ikaniathiri hali ya ulimi, ndio maana nikiongea naongea kama hivi, lakini kwa mshukuru namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi soma shule yoyote hapa Tanzania. Iye najua kusoma na kuandika na kutumia hivi hivi na kompyuta.
Okay, sawa. AZ ulijaribu labda familia kukupa matibabu?
Kusema kweli mama yangu alihangaika kutokana na hapo pata kwa matatizo haya, yani dingi kanipotezea
Babako mzazi alikupotezea?
kutokana na hali hii ya ulemavu.
Ah, pole sana.
Asante sana Roja.
Okay, lakini baba ana wakati mwingine anajaribu labda kukuwasiliana na mama.
Yani baba ndio tuseme kwa Kiswahili cha mtaani, baba amepiga pini kabisa.
Aise? Sawa. Wewe unaishi na mama na una wadogo zako vile vile?
Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu, naishi na mama yangu, kila kitu ananihudumia mama yangu.
Sawa. Kwa hiyo kipindi hicho wakati mzima ulikuwa ulishaanza kufanya muziki au?
Baada ya hapo nilipofikisha miaka kadhaa ndio nikapenda sana muziki wa hip hop. Kipindi cha mwaka 2000 kuendelea juu, ndipo kipindi kile anasikika akina Jmo, akina Professor J, akina Sugu, Ndipo nikavutiwa nao na kuingia kwenye muziki aina hip hop kutokana na maisha yangu ya ulemavu, kwa sababu ni hip hop ni maisha ya true story ambayo yanawezea ukweli wa mtu.
Sawa. Kuna msaada wowote labda unaupata kutoka kwa ndugu zako ama jamaa, marafiki kutokana na hali labda ulionayo?
Kwa kweli baadhi ya ndugu nao wamepiga pini, hawamsaidii mama chochote. Mama anapambana yeye kama yeye, hakuna ambaye wa kumsaidia yani.
Na mama anafanya shughuli gani labda?
Mama anafanya biashara ndogo ndogo, anakaanga karanga, anauza mandazi, ndio zinatusaidia sisi kupata kipato.
Na hizi ndugu zako hao ambao unasema na wao wamekutelekeza, wamekuacha, ni ndugu zako wa hapa Dar au ni wana wenyewe wako kule Mbeya?
Hapa dana kulembea.
Okay. Na ulijaribu labda kufanya mawasiliano na ndugu wa upande mwingine, nazungumzia labda upande wa baba yako ambao yeye baba yako ana yeye amekupotezea, ulijaribu labda kuwasiliana na ndugu wa upande wa baba yako?
Kwa sababu baadhi ya ndugu upande wa ndugu wa baba zangu wanakuja sometimes kunitembelea, lakini sio sana kama hivyo nilivyotegemea.
Yaani, kwa hiyo sasa hivi wewe ni hauna issue yoyote ambayo unaifanya, si ndio?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu na saloni yangu ya kiume inaitwa AZ Barber Shop.
Unafanya na kiume. Okay.
Pia na brand yangu ya t-shirt ambazo zinaitwa Pole Mama, ambazo zinatokana na wimbo wangu unaitwa Pole Mama, ambao ni true story ya maisha yangu.
Una brand t-shirt. Okay. Yenyewe imeelezea maisha yako kwa namna gani kwenye hii historia ambayo pia umetusimulia hapa muda sio mrefu?
Hii ni kuelezea na maisha yangu ambayo nimesimulia hapa nilipo. Hapa nimeelezea kwa watazamaji wa Carrymastory.
Sawa, AZ, najua kila mtu hapendi kutokewa na hali ambayo pia labda tu wewe imekutokea namna moja ama nyingine. Vipi sasa unaendeshaje maisha yako ya muziki? Umesema unafanya muziki, unaingia studio na studio tunajua maana wakati mwingine huwezi kwenda kurekodi bure. Unatoa pesa ukiwa unaenda studio
Nashukuru sana baadhi ya studio na wadau mbalimbali wananisave sana. Kwa mfano namshukuru Mr. T-Touch ambaye amefanya nyimbo yangu ya Pole Mama, ambaye amefanya nyimbo nyingine inaitwa Ipo Wangu. Pia namshukuru sana Aba Music, Aba Process.
Aba Process. Kumbe umerekodi kwa maproducer wakubwa kabisa.
Nimerekodi kwa hapa kwa T, na kuna producer mwingine anarekodi gospel anaitwa Nathan Tukei, naye amefanya kazi yangu. Kwa sababu maproducer hao nashukuru sana kwa sababu wamekuwa msaada kwangu, hawajali matatizo yangu ya ulimi hadi nifikia hapa nilipo.
Okay. Sawa. Una nyimbo ngapi sasa hivi ambazo tayari ushazirekodi?
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu, karibu nina nyimbo 5 hivi.
Okay. Na zote umerekodi kwa hao maproducer au na?
Nimerekodi studio mbalimbali.
Okay. Sawa. Na kwa kutokana na hii hali labda kuna tukiachana na maproducer ambao tayari umewahi kufanya nao kazi kama ulivyosema umewahi pia kufanya kazi na producer kama Mr. T Touch, Aba Process na huyo producer mwingine ambaye pia umemtaja. Kuna wasanii labda ambao umewahi kujaribu kufanya nao kazi. Nimeona umemtaja msanii kama Jmo, lakini pia tunafahamu hali ya Professor J sasa hivi sio nzuri, labda kuna mambo jamaa nyingine. Uliwahi labda Ujaribu labda kuwashirikisha kwenye baadhi ya nyimbo zako, au kuna msanii yote mkubwa ambao pia ulisha rekodi naye?
Saka, okay. Kwa mfano nyimbo Pole Mama ambayo tayari iko kwenye YouTube ni video nafanya na Linux.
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 Linux, ah, okay.
Asante Mjeda.
Ah, umefanya na Linux pia? Okay.
Kuna nyimbo nyingine nafanya na braza yangu Bushoke.
Ah, Bushoke. Okay.
Kuna nyimbo nyingine nafanya na dada yangu anaitwa Maua Sama.
Ah, bana, kumbe umerekodi na wasanii wakubwa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Okay.
Pia nimefanya na hip hop gospel, nimefanya na dada mwingine anaitwa Miriam Chilwa ambaye naye anaimba sana. Nyimbo ya tano nimefanya ambayo ya kitambo kidogo nimefanya ambaye alikuwa mshiriki wa Bongo Star Search mara ya kwanza, mshindi wa pili anaitwa Lea Mundi.
Sawa, safi. Na kuna director yoyote labda mkubwa amewahi kufanya naye nyimbo, amekushoot labda video yako?
Okay, namshukuru director wa MT Sozi Solomon Lamba, amefanya kazi yangu inaitwa Pole Mama, ambayo video queen namwelezea kuwa ni mama yangu kabisa.
Ah, amekushiriki kwenye hiyo video. Ah, aise, sawa. Umeniambia una brand yako ya t-shirt. Ile unaifanyaje sasa hizi na jinsi ambavyo ulivyo hivi? Hizo brand yako ya t-shirt.
Nashukuru wadau wananisaidia sana kubrand t-shirt na printers. Namshukuru kampuni inaitwa Nabaki Bongo Printers, imenisaidia sana kufanya kazi na mimi.
Okay. T-shirt zako ziko mtaani tayari, kuna watu wanakusupport.
Baadhi ziko mitaani kwa kiasi chake.
Okay, na unaziuza bei gani zenyewe?
Naziuza 15 la raundi, halafu kama hizi 20,000.
Okay. Sawa. Tayari una YouTube channel yako labda ambayo pia ina nyimbo zako tayari na
Okay, YouTube channel nayo inaitwa AZTZ, ambayo mtu akiandika anaandika AZZYTZ.
Okay. Sawa. Kuna kitu chochote ambacho pia labda kupitia mziki wako ambao unaufanya ama kutokana na hali yako ambayo pia uko nayo, labda ungehitaji msaada kutoka kwa watu ambao pia wana uwezo zaidi wakakusaidia, tukizungumzia tuanzie pia swala lako la mziki afu baadaye tuje kwenye issue ya hii shida ambayo pia uko nayo.
Na ningependa wadau, kwa mfano brand mbalimbali WCB, Konde Gang, alafu Next Music ya Rayvanny, alafu na lebo mbalimbali zinishika mkono hii nifike mbali, zisiangalie hali yangu ya ulemavu, bali angalie kipaji changu.
Unawafuatilia vizuri wakina Rayvanny, wakina Harmonize, Diamond Platnumz, unawafuatilia?
Na wafuatilia sana.
Okay.
Na katika hip hop kwa kizazi hiki ambaye namkubali sana Rapcha.
Rapture. Ulishakuwa na Rapture?
Sijai kuonana naye, yani ndoto naye ya kuonana naye kwa kizazi hiki.
Okay. Basi usijali, mimi nitakutanisha na Rapture. Sawa. Na ulipata bahati labda kwa namna moja ama nyingine kutana na wasanii ambao pia umewataja kwamba unatamani pia wakusaidie, watu kama kina Rayvanny, wakina Diamond Platnumz?
Kwa kweli sijawahi kukutana naye hata siku moja. Hiyo ndoto yangu kubwa, na ndoto siku moja nimuone Platinum ya aone video yangu ya Pole Mama. Na mimi nataikubali sana.
Safi sana. Hizi labda kwa kutokana na jinsi ambavyo nimekuuliza kwamba una labda sometimes unaweza kuwa unahitaji msaada kutokana na hali hii, labda ungependa kumwambia nini mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Haya.
Ambacho ningewaambia mtazamaji wa Carrymastory, ningependa kumwambia sana anisapoti harakati zangu za music na harakati zangu ya kampuni yangu ambayo sijaisajili inaitwa AZ Entertainment, ambayo bado ina vitu vingi ambavyo nimeelezea, lakini bado haijasapotiwa. Asapoti t-shirt zangu na vitu vingine, atembelee, aje kufanya, aje pia kwenye saloni yangu kwa bei nafuu AZ Barbershop.
Okay. Sawa, kwa mtu labda anatamani labda hata kuwasiliana na wewe, una kuipitia mitandao yako una Instagram ama una namba ya simu ambayo pia uko nayo?
Namba simu zipo,
Ni simu yako yenyewe, mtu akipiga anakupata wewe mwenyewe.
ananipata mimi mwenyewe ni AZ, ni 0716751795.
Rudie tena.
0716751795.
Okay.
Instagram AZ4TZ AZZY 4 kama 4 na TZ.
Bana, umemsikia kabisa AZ akielezea kuhusiana na situation ambayo pia imewahi kumtokea, na alikuwa mzima, amefunguka mengi sana, alikuwa mzima, lakini pia kutokana na changamoto pia za kiafya mpaka hali hii imemkuta, lakini pia ndoto yake kubwa kabisa ni kuwa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Mimi ni Roja Mastory, asante sana kwa wewe ambaye pia umeifuatilia vizuri sana exclusive hii ambayo pia tumepiga story na AZ. Tupia comment yako, lakini pia unaweza kumpigia simu kama unahitaji kumsaidia zaidi. Unaweza ukatupia comment yako ama kumpigia simu kupitia nambari za simu ambazo pia amezitaja muda sio mrefu. Asante sana Kevin Charles kwa ajili ya kutumulika mimi na mshikaji wangu AZ. Next time pia tutapiga story na exclusive yoyote ambayo pia utakuwa umefuatilia vizuri sana kupitia Carrymastory TV. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.